Ehe. Kwa akili zangu timamu naandika hapa hivi na hivi. Hao watalipa kidogo kidogo, renti kidogo kidogo. Aha, sawa. Kwa kipata kitu kidogo atalipa awamu ngapo kama mbili. Sisi tukamwambia kabla hazijaisha awamu kama ngapo tutakuwa tumemaliza kwa imani. Tukajiaminisha pale, tukampa 3,000 akaondoka. Huko nyuma nikamwambia mtumishi, tuna msalaba. Haleluya. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. Lakini Bwana atatutetea. Basi tukamaliza katika hiyo nani, Mungu akaanza kufungua milango. Nilikuwa nikikaa hapa, Mungu alikuwa anatumia wajane. Mjane anakuja pap mpaka kwenye mlango, anasema nimetumwa na Bwana. Anachukua bahasha hivi, ananipa. Ukumbuke nikikamata sio ya kwangu, kuna ujenzi unaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Basi Mungu akatumia watu. Tukaanza kupandisha msingi, tukapandisha tukaikafika kwenye level ya msingi. Na ile hela tukampunguzia nusu, kama 250,000. Baada ya hapo tukaendelea kumpunguzia. Baada ya hapo katibu akasema, mtumishi, huyu mtu tusipomalizia mapema atakuja kutusumbua. Tukamalizia, akaingia akachukua hela yake sio kama 170,000 sio ngapi, akaongezea. Siku hiyo nikamuita na muhuri wa mwanasheria, andika hapa, na akili zangu timamu, na akili zangu timamu, nimemaliza deni, nimemaliza deni. Tulinunua ile eneo kwa 800,000 tu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tumemaliza, Mungu akaanza kuwaleta watu. Kuna dada mmoja alikuja hapa, kichwa kinampasua kuanzia Januari mpaka Disemba. Akaletwa. Mtumishi, nimemleta huyu. Anakaa kwenye kiti hatulii, kama vile anataka kutaga vile. Unajua mtu akiwa bado hajabanwa vizuri. Sio wewe, na usitarajie kubanwa. Kumbe Mungu alimbana kwa sababu. Nikamwombea akafunguliwa. Lakini alikuwa hana mtoto. Ana mtoto mmoja tu lakini hazai tena. Mungu akaniambia, mwambie hivi, anunue matofali upande wa huku, atapata mtoto. Nikamwambia dada, ununue matofali, Mungu atakupa mtoto. Nikamwambia ndio mimi nimesikia hivyo. Aya, ile aya tu aliitikia. Nikampigia tena simu, dada, Bwana ananiambia ununue matofali upande wa huku. Siku moja akashurutishwa yeye na Mungu. Akaja na mkoba, akautupa ule mkoba. Nimekuja sasa. Nikamwambia sawa, umetii kwa Bwana. Akaniambia haya, twende kwa nunua ya matofali. Au nyinyi nendeni tu, mimi naagiza chakula hapa hapa. Akawa fundi msaidizi akakaa hapa. Nikamwambia njoo hapa. Kuanzia leo umepata mtoto. Unaamini, unaamini? Mtoto huyo kaingia hapo. Haleluya! Mtoto akaingia, amezaa toto linene lizuri jeupe. Lipokee na wewe kwa jina la Yesu ambaye una. Akamaliza, akaja na ushuhuda, mtumishi nasikia natematema mate, nikamwambia Yesu Bwana ametenda. Haya. Akanua matofali tukajenga ukuta huu. Mwingine Mungu akamtumia tukajenga hivyo, tulifika huko na Bwana akaendelea kutusaidia. Kwa hiyo tunamaliza ujenzi tu, watu wa airport wanakuja hawa hapa wanafanya tathmini. Mungu akaniambia mngebaki na hii kanisa la mabati, mngefanyiwa tathmini ya namna gani? Nikamuelewa Mungu kwamba huwa akikwambia jambo lifanye. Yaani Mungu ana maana kwa nini anakuambia ulifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaja. Japokuwa wamefanya tathmini hivyo hivyo, lakini tuna uwezo tukitoka hapa kununua eneo na kujenga eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna uwezo kama tutalipa kujenga na kujenga. Na hela hiyo ikaishia hata hapo hapo tu, na jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nikaweka kama ofisi hapo na kibanda sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukamaliza. Tumemaliza, Mungu akaanza kunifunulia ameniitia nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa kila nikilala ninaota ninavua samaki. Haleluya. Mimi nilikuwa mvuvi wa samaki, navua. Mungu akaniambia ndio kazi niliyokuitia, na hii ndio kazi ambayo nimekuitia mtumishi wangu. Sema asante Bwana, nimekubali. Wakati huo Mungu anaanza kuwaleta watu, anaanza kuwatumia watu katika ujenzi, anaanza kuwatumia watu, mwenye mabati, mwenye matofali, mwingine anaguswa 100, mwingine anaguswa. Haleluya! Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana akawatumia hivyo. Okay. Mungu akawa ananipa ndoto za kuvua samaki. Akaniambia maana ya the sign of victory ni alama ya ushindi. The sign of victory imebebwa na imani. Sema imani. Imani ni ukombozi na ufufuo wa maisha ya watu katika dhambi na mateso. Andika, ndio imani tulionayo. Ni ukombozi na ufufuo wa maisha ya watu katika dhambi na mateso. Ni nabii wa kwanza ambaye Mungu amenipa ufunuo, amenipa wito huu na huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili ambayo nimepewa ni ufunuo wa maisha ya giza na mateso kwa watu wa Mungu na ukombozi wao. Umeandika? Imani ni ukombozi na ufufuo wa maisha ya watu katika dhambi na mateso. Yaani imani tulionayo, imani ya the sign. Amen. Injili ni ufunuo. Hello? Yaani hata ukitoka huko wapi, mimi nitakufunulia unatakiwa ufanye nini. Ndio huduma niliyopewa na Bwana. Upite wapi, hapo ulipo sio, pasua hapa, nenda hivi, fanya hivi. Ndio huduma ambayo Bwana, injili Bwana alionipa. Imani ni ukombozi na ufufuo wa maisha ya watu katika dhambi na mateso. Mungu amenipa kuwatoa watu katika dhambi na nini na mateso wanayopitia bila sababu. Unaweza ukapitia kitu, na ndio huduma ambayo watu wengi tunafesiana nao. Tumishi, sielewi kwa nini napitia hali hii. Bwana ananiambia ni hivi, apite hapa, apite hapa. Na ni nabii wa kusikia. Na nikikanyaga hata kwenye ardhi yako nitasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasikia. Na ni nabii wa kwanza kuhubiri injili ya namna hii. Agano langu na Mungu, kwa sababu kila huduma ina agano, nimeitwa kwa neema tu. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa neema tu. Wakati natembea njiani, nilikuwa nakuta magari yameandikwa kwa neema tu. Kila nikiinua kichwa, kumbe Mungu ananionyesha agano langu na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Tulipita katika mapito hayo kwa ajili ya ushuhuda. Na kila Bwana alipotupitisha ni kwa ajili ya kuinuliwa kwako wewe. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Nakumbuka siku moja mbingu zilipasuka. Ziliponipasukia, Mungu alinionyesha maisha yangu kuanzia mwanzo mpaka mwisho pamoja na baraka zangu. Yaani ninajua kabisa kuanzia kwenye maisha yangu yote Mungu atatoa nini na nini. Na natakiwa kukanyaga kwenye nchi inaitwa Indonesia, iliko katika bara la Asia. Lakini jambo lingine Mungu akaniambia ni baba wa watumishi wote Tanzania. Hichi kitu Nililetewa, nikamwona Lusekelo, nikamwona Mwamposa, nikamwona wako darasani na Sijile, ninawafundisha darasani, yani wamekuja kuhudhuria darasa ambalo ninalifundisha. Katika huduma hii Bwana amesema atawaleta mpaka marais wastaafu. Haleluya. Atawaleta watu wa nchi za nje. Na kanisa unaloliona leo sio hili unaloliona hapa. Yamkini wewe uliyekaa hapa ni shemasi na ni mzee wa kanisa. Bado kuna kanisa ambalo Bwana ametuonyesha na aliwafunulia. Aido alifunuliwa pale, atakuambia aliona nini juu ya huduma hii. Yule dada kule alihudumia, aliona yale maono ya mbele. Tuna maelfu na maelfu ya watu, mara nyingine mpaka spika tulizonazo zikawa hazitoshi. Tunaongea mpaka haya maono aliona pia mama prophet pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huduma yetu mara nyingi sana ni huduma ambayo itafesi kuwa na ndege ya kanisa, kuwa na mabasi ya kanisa na kuwa na mashamba kwa ajili ya kanisa. Na kuna eneo kubwa sana ambalo Bwana ameliandaa kwa ajili ya makongamano. Haleluya. Kwa hiyo huduma yetu ni kuwaokoa watu katika dhambi na mateso. Ndio aina ya huduma tulionayo. Agano la huduma ni kwa neema tu. Yaani tumeokolewa au niliitwa sikustahili, ila kwa neema ya Mungu alinichagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukiniangalia sio ningekuwa mwanamuziki tu mzuri sana wa huko duniani, lakini Bwana akanituliza, akaniita kwa neema. Na mamangu wa kiroho aliniambia, Prophet, umeishi kwa neema tu ya Mungu. Naona umeshikiliwa na mkono wa Mungu hivi, alafu mamba ametanua kinywa hivi. Ukiachiliwa tu na huo mkono unadondoka moja kwa moja kwenye mdomo wa mamba, naye ni nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Huduma yangu ya unabii si roho tu ya unabii, ni ofisi. Yaani mahali popote, hata nikiwepo Kariakoo, unabii haukauki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiji kama roho, lakini ni ofisi. Katika yote tumemuona Bwana. Inaitwa the sign kwa sababu tulipitia katika magumu, mwisho wake Bwana akatupa alama ya ushindi. Na yoyote yule atakaye kanyaga mahali hapa, hata kama alikuwa ni mgeni, kabla hujaja hapa ulikusudiwa na Bwana uje hapa. Ndio maana wengi wanaokuja hapa baada ya siku moja ya pili sio wageni tena, ni wenyeji. Mungu ndo anayewachakata muwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio historia fupi ya the sign of victory. Yeyote atakaye kanyaga hapa, hata kama uliteseka kule, ukikanyaga tu hapa utakutana na alama ya ushindi. Yaani ni lazima ushinde. Huduma hii cha ajabu siongozi mimi, na nilikatazwa kuiongoza mimi, inaongozwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Sema tena amina. Sema tena amina. Mbele yako nimesimamishwa kama mwangalizi tu wa kuangalia maisha yako na vile Mungu atakavyotenda, lakini kiongozi mkubwa ni Roho Mtakatifu. Siko juu ya Roho Mtakatifu, niko chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Amina.
Hiyo ndio historia ya huduma. Na ili niweze kukamilisha hiyo historia, yuko wapi yule mwimbaji? Wale waimbaji wako wapi? Wale ambao tuliimba nao jana hapa wako wapi? Wako wapi? Rafiki yako yuko wapi? Mwite basi. Niwekee ile nyimbo. Ndio maana nikasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Siku ya leo nina furaha sana, pamoja na mapito yote niliyopitia, nimemwona Mungu. Nimemwona Mungu. Nakumbuka niliuza gari yangu ya kwanza 1,900,000. Nikanunua viti na hii spika pale mbele. Kuna kaspika kako kwa nyuma pale. Nikajisikia amani na nikatembea kwa miguu. Na katika yote Bwana ameendelea kutubariki na kututunza. Cha ajabu, chochote kinachopita mikononi mwetu sio cha kwetu, ni cha Bwana. Mungu aliniambia hata huyo mke sio wa kwako, ni wa kwangu. Hata watoto sio wa kwako, ni wa kwangu. Hata wewe sio wako, wewe sio wewe, ni wangu. Sina chochote kile ambacho naweza nikasema ni cha kwangu. Mungu alinikosesha hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutaimba nyimbo hiyo, Mungu akiwa upande wetu. Basi ninaomba usimame, na kuna mahali pakubwa tunaelekea. Wangapi? Simama juu basi kwa miguu yako, tuimbe pamoja.
Sijasikia makofi na vigelegele.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Tena akiwa pamoja nasi, lazima tushinde. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Tena akiwa pamoja nasi, lazima tushinde. Zipo baraka za Mungu
Niongezee sauti kidogo.
katika maombi, zipo, zipo upo muujiza wako.
We mama wewe,
Katika kusubiri, zipo baraka za Mungu, zipo katika maombi, zipo, upo muujiza wako.
we mama, zipo We ndugu wewe,
Katika kusubiri.
makofi ya juu namna hiyo tena. Sijasikia vigelegele.
Hata Daudi alisema, sijawahi ona mwenye haki wa Mungu amelala na njaa, wala watoto wake wakitangatanga barabarani wakiomba mikate, hajawahi ona.
Zipo baraka za Mungu
Hakika
katika maombi,
hakika hakika,
upo muujiza wako.
We mama wewe, katika kusubiri, we mama,
Zipo baraka za Mungu
imethibitisha,
katika maombi,
imethibitisha,
upo muujiza wako.
We ndugu wewe,
Katika kusubiri. Makofi ya juu tena namna hiyo.
Hata na ndugu amekutenga sababu ya shida zako, Wamekupa majina mengi, wamekuita omba omba, hata na ndugu wamekutenga, wamekuita majina mengi, wamekuita masikini, wakakuita fukara.
Listen.
Zipo baraka za Mungu katika maombi, zipo, upo muujiza wako mama wewe, katika kusubiri. Zipo baraka za Mungu
Siwaoni, siwaoni.
katika maombi, zipo, upo muujiza wako katika kusubiri.
Makofi ya juu namna hiyo. Tunaye Mungu asiyeshindwa na jambo.
Napenda kuliona kanisa likitembea kwa ujasiri, napenda kuwaona wateule mkitembea kwa ujasiri, maana tuliyembeba si wa kawaida. Zipo baraka za Mungu hakika katika maombi, upo muujiza wako katika kusubiri. Zipo baraka za Mungu katika maombi, upo muujiza wako katika kusubiri.
Haleluya.
Umelia mama upate mtoto, mara majibu yako yamechelewa kuja kwako. Umelia mama upate mtoto, mara majibu yako yamechelewa kuja kwako. Endelea ndugu upate kazi, mara majibu yako yamechelewa kuja kwako. Endelea kuomba, endelea kusubiri, ipo siku moja
Yes.
Mungu atakujibu. Upo wakati wa Mungu atatenda na kwako. Zipo baraka za Mungu katika maombi, upo muujiza wako katika kusubiri. Zipo baraka za Mungu katika maombi, upo muujiza wako katika kusubiri. Zipo baraka za Mungu katika
Haleluya. Haleluya. Ni mwaka wa kibali na kubarikiwa, hata wafunge ilizi kiunoni, mwaka huu utatoka tu. Mwambie mwenzako save the date iko njiani. Hata wafunge ilizi utatoka tu. Haleluya. Najisikia kwenda studio. Okay? Tuko na waimbaji wenzangu hapa, tutacheza wote. Karibuni, karibuni.
Karibuni tena. Wakati huo mashamsham, mashamsham. Mwenzio na unaona? Haleluya! Pigie Bwana Yesu makofi. Tuko naye, tuko naye. Tuko naye mahali hapa. Ameokoka na anampenda Yesu. Amen. Na ni neema kubwa mwimbaji mkubwa kama huyu kututembelea. Lakini na sisi hatuvumi ila tumo. Haleluya. Haleluya. Amen. Na naamini katika huduma hii kuna kipawa na karama. Karama ya unabii kwako iende ikainuke kwa jina la Yesu. Karama ya uchungaji ikainuke kwa jina la Yesu. Karama ya wito wako iende ikainuke kwa jina la Yesu. Usife ukiwa na kipawa ndani yako. Amen. Si unaona hata wako mbele hapa. Si mnawaona? Hawa wanafurahi kumchezea Mungu. Yaani Mungu awabariki sana. Katika maisha yao wanatamani kumchezea Bwana, na ndio fungu waliolichagua.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Tunaenda kuimba nyimbo inasema hivi: Niongoze Bwana. Amina. Kwa sababu kwa nini tunasema niongoze Bwana?
Amen.
Kwamba sisi huwa tuna kawaida moja kwenye kila jambo, sio tukaanzisha jambo lolote, lakini mtu anaweza kulichukua labda kwa udogo, kwa sababu kitu fulani hichi naweza tu nikafanya mwenyewe kwa akili zangu yani. Lakini ikifika sema akishakwama anakumbuka, kumbe hapa ngoja sasa niende hata kwa mtumishi wa Mungu aniombee issue yangu.
Amen. Ndio.
Kumbe tusiwe na madogo au na makubwa kwenye kila kitu chako unachotaka kuanza, mtangulize Mungu ili usijutie katika maisha yako.
Yes. Tumpigie Bwana makofi hapa.
Amina.
Injili imepita hiyo.
Amen. Kwa kwenye kila jambo utakalolianza hakikisha unamtanguliza Mungu, liwe kubwa ama dogo, ili Mungu umpe nafasi katika maisha yako. Umwambie kabisa kwamba Mungu, bila wewe sisi hatuwezi. Amina. Kwa Mungu anapojua kwamba kuna sifa inatoka kwa mtoto wake mmoja kwamba bila yeye hawezi, pia Mungu unakuwa umempa nafasi kubwa katika maisha yako. Kwa sababu kila jambo ambalo utakalolianza, kwa sababu ushamwambia Mungu akutangulie, Mungu anajua issue ni ya kwangu, ni ya mtoto wangu. Amina. Amen.
Niongoze Baba, niongoze Baba, niongoze, bila wewe siwezi. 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 Nipo jangwani nasubiri mvua kunyesha, ila sina imani. Safari ndefu na nimechoka, kuendelea kusubiri sidhani, maana roho yangu imenyauka, ukame unanizidi mpaka jina langu naitwa shida. Adui nyuma yangu ni wengi na silaha nimeishiwa, mbele naona mbali na sioni pa kukimbilia. Nitawezaje bila wewe Bwana wangu? Nitavukaje bila wewe fimbo yangu? Niongoze Baba, niongoze Baba, Bila wewe nitajilemea. Ni kweli ndani yangu nina wito, ila vita vyake ninaogopa. Mwanadamu ananena mazito, mpaka kiroho kinachechemea. Kama ndo safari ya kwenda mbinguni sitafika, maana hapa ni majeruhi na vidonda vyangu havijakauka, na kama nikifika basi ni kwa kujivuta vuta, maana moyo umekufa kabisa, simwoni wa kunihudumia. Nitawezaje bila wewe Bwana wangu? Nitavukaje bila wewe fimbo yangu? Niongoze Baba, niongoze Baba, niongoze, bila wewe siwezi. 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 Niongoze Baba, niongoze Baba, niongoze, bila wewe siwezi.
Hajizi made it.
Hii hapa sauti ya clown.
Ijajizi huyo.
Mimi kwa Yesu nasonga mbele, mimi kwa Yesu nasonga mbele, sisi kwa Yesu tunasonga mbele, sisi kwa Yesu tunasonga mbele. Haturudi nyuma katika magumu haya, haturudi nyuma katika huzuni hizi, haturudi nyuma katika magumu haya, haturudi nyuma katika huzuni hizi, haturudi nyuma, haturudi nyuma. Haturudi nyuma, maana kiongozi wa safari yetu ni Yesu. Nalifurahia waliponambia twende, Nalifurahia waliponambia twende nyumbani kwa Bwana kuna uzima tele, nyumbani kwa Bwana kuna amani tele, nyumbani kwa Bwana kuna furaha tele, nyumbani kwa Bwana kuna uzima tele. Usikae mbali na huu uwepo wa Bwana. Mimi kwa Yesu nasonga mbele, mimi kwa Yesu nasonga mbele, sisi kwa Yesu tunasonga mbele, sisi kwa Yesu tunasonga mbele, haturudi nyuma katika magumu haya, haturudi nyuma katika huzuni hizi, haturudi nyuma katika magumu haya, haturudi nyuma katika huzuni hizi, haturudi nyuma, haturudi nyuma. Cheza kwa Yesu, cheza kwa Yesu, cheza kwa Yesu. Tunaenda kushoto, tunaenda kulia, tunamuinua Yesu. Tunaenda kushoto, tunaenda kulia, tunamuinua Yesu. Haya sasa, kamata kitambaa chako, tunaenda kupeperusha bendera ya Yesu. Peperusha bendera, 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 peperusha bendera.
Asali ya Mungu Baba, asali ya Kanani.
Tumewacha na maboga yao, ona wamebaki na matango yao, hao wa Misri na pilau lao, tumewaacha lao, ona wamebaki na miungu yao, tumewaacha na ushamba bamba bamba, ona wamebaki na ushamba bamba bamba, tumewaacha mbali sana, wakichungulia wakitutafuta, hata kwa tunguli, hata kwa tunguli, wala hata kwa uchawi. Haleluya. Moto umewaka, vita vimekwisha, ushindi tumepata, mbingu zimefunguka. Tumepiga kambi, tunataka ushindi, sisi hatushindi, Mungu wetu ni fundi. Yo, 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 yo. Hey!
Asali inatiririka, mwa mwa mwa, leteni na masufuria.
Muongezee tena Bwana Yesu makofi. Hivi walikuwa na mifupa hawa kweli? Wana mifupa kwenye mwili hawa? Haleluya. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, kabla ya mashamsha tumruhusu mwanadada atamalizia Pastor Naiman na atamalizia mwimbaji wa kimataifa Sarafina, mwimbaji chipukizi kabisa. Amina. Haleluya. Na Pastor Naiman, nadhani muda tunao au bado mtumishi wa Mungu upo? Amina. Kwa hiyo unaniruhusu niwaite? Au niambie niwaite? Jamani niwaite? Sasa Pastor Naiman tunamkaribisha pastor huyu wa Kigamboni. Pigie Bwana Yesu makofi, haleluya. Bado hayatoshi, mpigie Bwana Yesu makofi kama ulivyoshiba. Piga, piga, piga kama ulivyo piga. Kama hamna mtu anapiga hapo kama ulivyoshiba. Haleluya. Waimbaji nao wanaimba. Yuko na kanisa lake pale Kigamboni, lakini kwa unyenyekevu mkubwa mtumishi wa Mungu anampenda Mungu sana, na tupo pamoja naye. Ni heshima yangu kumkaribisha. Amina. Amina. Tunapofikia swala la mafuta lazima tuongee. Haleluya. Haleluya. Naomba tu Mungu ionekane hapo haraka haraka, ionekane. Ionekane tu kwa jina la Yesu, ionekane hapo. Shetani asizuie. Asante Yesu. Hiyo inaonekana hiyo. Yes. Nikaribia kuonekana. Amen. Amen. Wangapi tuna zile bahasha zetu? Hebu inua bahasha yako juu.
Yes.
Yeah.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Niko hapa pembeni. Tuendelee tu.
Amina. Wangapi wanatamani kubaki na Yesu? Wangapi wanatamani kubaki na Yesu? Amen. Imeandikwa nitabaki. Andika kumeandikwa nitabaki wewe. Haleluya. Tamani kubaki na Yesu. Sema amen. Tamani kubaki na nani? Na Yesu.
Karibu sana.
Imeandikwa nitabaki. Mtaona imeandikwa nitabaki wewe.
Fundi mitambo, tunaomba sauti ipaize kwa juu.
Nijitambulishe, naruhusiwa kujitambulisha.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Pastor Dominic ni rafiki yangu mno mno mno.
Sana. Sana. Yes.
Kiongozana na Pastor Frank hapa, yani sijui niseme nini. Wameshafika kanisani kwangu pale Kigamboni, wamefanya huduma pale. Na mimi nilipokaribishwa huku nikasema kwa kweli ilitakiwa nije jana.
Ndio.
Sasa nilipata dharura, ila leo nikasema nitafika kwa namna yoyote.
Ndio. Yes.
Haleluya. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimefika hapa na nitaendelea kuwa mgeni wenu.
Amen. Amina. Amina.
Amen, amen. Kwa hiyo Mungu akitubariki na matukio haya msikose myafuatilie pale YouTube, yatakuwepo, Facebook vipande pia vitakuwepo.
Karibu. Ndio.
YouTube pale andika P.C.E.A Online TV, halafu pale P nukta P nukta C nukta E nukta A, halafu online TV.
Watajie tena. Unaweza kaandika peace hapo. Kwa hivi vichwa
Kwa hiyo mtapata. Amen. Unaweza tukasimama kama tunaweza tukaimba pamoja.
tusimame pamoja jamani.
Inua mtu mkono wako juu.
Maneno, lakini Yesu analo neno. Tunatamani tubaki naye.
Yes.
Jesus.
Nitabaki na wewe Yesu, nitabaki na wewe Yesu, nitabaki na wewe Yesu, nitabaki na wewe Yesu.
Nitabaki na wewe
Nitabaki na wewe Yesu,
Baba,
nitabaki na wewe Yesu,
nitabaki na wewe
nitabaki na wewe Yesu,
Baba, nitabaki na wewe.
nitabaki na wewe Yesu.
E Mungu
Wangu nisaidie, nibaki na wewe, na wewe, na wewe Bwana.
Yes.
Nimechoka mimi, e Mungu wangu, Mungu wangu, kubaki na wanadamu mimi. Nimechoka Mungu wangu, nimeona ni bora nije kwako, nibaki na wewe, na wewe, wewe peke yako, peke yako, peke yako unaweza Yesu. Natamani nikae nawe Baba yangu, nitembee uweponi mwako e Mungu wangu. Wewe Yesu, we usiniache nipotee mbali na maagizo yako e Mungu wangu, e Mungu wangu, miguu yangu nitembee nawe, na wewe, na wewe, ninapolala nilale nawe, na wewe, na wewe. Mungu wangu nitabaki nawe, na wewe, na wewe. Say
Jesus.
Ndugu yangu, sikiliza nikwambie, maandiko yanasema katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4 ule mstari wa 12, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu itupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Tunatamani kubaki na wewe. Oh my God. Unastahili Yesu. Thank you Jesus. Tumechoka kubaki na wanadamu. Litupasalo kuokolewa. Ndio Bwana. Thank you Jesus.
Inawezekana umebaki na mizigo mingi sana, lakini leo ninakuletea habari njema ni kwamba
Tunatamani kubaki
Yes.
unaweza ukakaa na Yesu, ukabaki na Yesu maishani mwako.
Baki na Yesu. Ndio.
Yesu ni kimbilio ambaye atakusaidia katika maisha yako.
Kwenye maisha yako
Ndugu yangu, acha mizigo ya wanadamu ishe, mbebe Yesu moyoni mwako.
ishe moyoni mwako,
Hebu tamani kubaki na Yesu ambaye ni msaada katika maisha yako.
kubaki na Yesu ni msaada kwenye maisha yako.
Maana maandiko yanasema hapana wokovu kwa mtu mwingine wa yeyote, bali ni kwa Yesu Kristo pekee.
Ndio Bwana,
Tamani kubaki na Yesu, maana yeye anaweza, maana yeye anaponya maishani mwako.
unastahili tamani kubaki na anaweza, naponya maishani mwako
Yeye atakuwa ni Mungu ambaye hajawahi shindwa na jambo lolote.
na jambo lolote. Thank you Jesus.
Haleluya! Baki na Yesu, atakusaidia.
Yes.
Haleluya. Nitabaki na wewe, nitabaki na wewe,
Nitabaki na wewe,
nitabaki na wewe,
nitabaki na wewe,
Yesu, nitabaki na wewe,
nitabaki na wewe.
mwenye nguvu nyingi ni wewe.
Tamani kubaki na Yesu jioni ya leo. Tamani kukaa na Yesu jioni ya leo. Wanadamu wanapita, mizigo ya dunia inapita, lakini ukibaki na Yesu maisha yako yatakaa hivyo. Maisha yako yatakuwa ni